Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu mwana wa Yakobo hakuwa mtumishi wa madhabahuni, hakuwa kabisa mtumishi wa madhabahuni, lakini katika utekelezaji wake wa majukumu ya kiserikali alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Alisaidiwa na Roho Mtakatifu mpaka mtu ambaye hana Mungu akagundua huyu ana Roho Mtakatifu. Hebu tuende kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo 41 38 mpaka 41. Farao, sema Farao. Yaani huyu ni bosi wako. Amen. Semi Farao ndo bosi wako, yaani Farao anasimama badala ya bosi wako. Amen. Akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa hiyo wakati Yusufu anatafsiri ndoto, alafu anatoa solution ya tatizo ambalo tafsiri ya ile ndoto ili reveal. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Farao akagundua kwamba huyu jamaa ana roho ya Bwana. Sasa sio lazima kule kazini, sio lazima kule kazini nilipoajiriwa, sio lazima mpaka bosi aote ndoto. Unajua hii ndoto ilikuja kama data. Hebu sema data. Hizi ndio zilikuwa takwimu za hali halisi iliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni takwimu ambazo zilikuwa zinaonyesha kitu ambacho kinaenda kutokea mbele. Amen. Sasa alichofanya Yusufu kwa roho ya Mungu aliye ndani yake, kwa kutumia zile takwimu ambazo zilifunuliwa na ndoto, takwimu zilizofunuliwa na ndoto, akatengeneza mpango mkakati ambao utaiponya nchi na balaa inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha. Tafsiri nyingine inasema kwa kuwa Mungu amekufunulia, na anatufunulia solutions kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo superiority mahali pa kazi inategemeana na kiwango cha matatizo na changamoto ambazo tunatatua. In fact, kupanda kazini inategemeana na uwezo wako wa kutatua changamoto. Mtatua changamoto ndogo anakuwa yuko chini, mtatua changamoto kubwa anakuwa yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna ushahidi wa maandiko, kwa maandiko haya ambayo tunayasoma, kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kutatua changamoto. Mwalimu mzuri sio mwalimu ambaye anafundisha tu vizuri, lakini ni mwalimu ambaye anafaulisha wanafunzi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufaulisha wanafunzi ni zaidi ya kile unachofundisha. Lazima Roho Mtakatifu akupe mpango mkakati wa jinsi ya kuwasaidia wanafunzi wanase wanachofundishwa na wapewe uwezo wa kuteko maswali. Na kwa kadiri CV yako ya kufaulisha wanafunzi inapoongezeka, uwe na uhakika bank account yako nayo itakuwa inanenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu watakutaka wewe. Kama utaamua kwamba wito wangu mimi bado uko hapa kwenye taasisi ya serikali, watakuhitaji wewe kwa ajili ya madarasa ya ziada, kwenye saa yako ya ziada. Madarasa ya ziada, saa ya ziada, utanilipa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuna kitu ndani yake cha kusaidia watu kutatua matatizo, to bring solutions to challenges and problems. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa sababu una roho ya Mungu ndani yako, na kwa sababu umefunuliwa na Mungu tatizo ni nini, na umefunuliwa na Mungu mpango mkakati wa kutatua tatizo. Basi sikuwa na nafasi hii katika serikali yangu ya waziri mkuu, lakini kwa sababu sikuoni ni kuweke wapi, ninakuweka kwenye nafasi ya waziri mkuu. I create a position, alafu nakuweka. Alafu akavua pete yake akampa. Alafu akaruhusu farasi wake wamwendeshe. Alafu akampa na itifaki na kila kitu kinachoendana na position. Houseboy ghafla amekuwa waziri mkuu kwa sababu ya Roho Mtakatifu kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yusufu alipokuwa akifanya kazi Misri ya waziri mkuu, Farao alipumzika sana, sababu Yusufu alikuwa akifanya kazi na kuondoa mzigo kabisa kwenye mabega ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa namna hii wanatakiwa katika nchi zetu. Amen. Watu ambao wakishika nafasi mbalimbali katika nchi yetu kwenye sekta mbalimbali wanakuja na solutions. Sio wao wenyewe wanaanza kulalamika, wanakuja na solutions. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi nasemaga hivi, katika nchi za kwetu Africa, vyama vya upinzani kazi yake sio kupinga kila kitu kinachofanywa na chama tawala. Kazi yake ni kuleta njia mbadala ambayo ni bora zaidi kuliko ile ambayo inaletwa na chama tawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, sikiliza, ni rahisi sana kupinga kila kitu. Hata mjinga anaweza akapinga kila kitu, lakini inahitaji mtu ambaye yuko vizuri hapa kuleta mpango mbadala ambao utasaidia kuleta majibu, katika changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia kama Waafrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua katika nchi zetu kwa kadiri upinzani unavyokuwa na unavyozidi kukomaa, tutaona shift. Kwa sababu tunaona upinzani sasa hivi ni kuonyesha tu madhaifu. Wewe hustahili kuwa kiongozi kwa sababu unaona madhaifu ya kiongozi mwingine. Unastahili kuwa kiongozi kwa sababu una njia mbadala inayofanya kazi zaidi ya yule kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Africa hatuhitaji tu badiliko la viongozi. Africa tunahitaji solutions. Solutions. Bwana Yesu asifiwe sana. Solutions kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya uchumi, sekta ya siasa, sekta ya jamii. Katika sekta zote tunahitaji solutions, na tunahitaji watu wa Mungu ambayo Roho Mtakatifu wao ni zaidi wa ribo shakata, ni zaidi ya hapo. Anawapa mawazo, anawapa mipango, anawapa mikakati itakayoleta majawabu kwa ajili ya watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimwacha Yusufu, kuna ndugu mmoja kwenye Biblia anaitwa Nehemia. Nehemia alikuwa ni mnyweshaji kikombe nyumbani mwa mfalme, lakini mkono wa Mungu ambaye ndiye Roho Mtakatifu alikuwa juu yake ili kwenda kusimamia ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malango yake ambayo yalikuwa yameungua kwa moto. Lakini hebu angalia Nehemia sura ya 2, kuna kitu nataka ukione pale. Nehemia sura ya 2 mstari wa 7 na mstari wa 8. Nehemia sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Mimi binafsi ni mwamini sana wa mabadiliko ya Tanzania yataletwa na Watanzania kutoka ndani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna namna ambaye walioko nje ya nchi hii wanaweza kutusaidia kuleta badiliko lolote. Sisi kama Watanzania ndo tutaleta badiliko, na wale watatusaidia kwa njia sisi kununua teknolojia na kupata ujuzi toka kwao, kwa njia ya vijana ambao tunawapeleka huko kwenda kusoma na kupata ujuzi na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kiwango cha pressure inayotoka nje ambayo kitasababisha mabadiliko ndani ya nchi yetu. Hakuna. Kwa sababu Tanzania is a sovereign state. Kwa hiyo tubaki humu ndani, tutafute namna ya kuleta mabadiliko. Kama tukitumia njia fulani alafu haifanyi kazi, ukiona unagonga ukuta haufunguki, ina maana hapo hamna mlango. Kwa nini ujaribu kupita pale pasipo na mlango? Usitafute mahali penye mlango alafu ukatoka tu ndani ya hiki chumba kwa kutumia nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila issue inayosumbua nchi yetu uko mlango wa kutokea. Upo mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Na ni issue chache sana ambazo ziko kama za Ezekiel, ambaye Ezekiel akaambia chimba mahali pale kwenye ukuta. Alipochimba akakuta kuna mlango, ndipo akafungua akatoka. Na sasa ili kujua mahali gani kwenye ukuta kuna mlango, lazima Roho Mtakatifu akuongoze. La sivyo utapiga ukuta mpaka kichwa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kaja na solutions hizo mbadala ni watu waliookoka. Na uzuri mmoja, kwenye kila chama kwenye nchi hii kuna watu waliookoka. Kila chama kuna watu waliookoka. Sasa kama umeokoka alafu unaingia kwenye chama alafu wewe unaburuzwa tu pasipo kutoa mawazo yako yanayoendana na malengo ya chama hicho, pasipo kutoa anointed ideas yanaendana na malengo ya chama hicho, sijui wewe uko kwenye hicho chama kama kwa sababu gani? Ungekuwa raia wa kawaida tu. Unaye Roho Mtakatifu ndani yako, unaye mawazo kama aliyokuwa naye Yusufu Yatoe, mwambie jirani yako yatoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwenye kitabu cha Nehemia 2:7 hadi 8 au 7 na 8, anasema tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Kwa hiyo huyu Nehemia alikuwa na vitu anavitamani ili aweze kutatua tatizo la ukuta uliovunjika, atatue pia tatizo la malango ya ule mji wa Yerusalemu yaliyoungua kwa moto. Akawa na requests kwa mfalme. Zile requests zilipata kibali kwa mfalme, anasema kwa kadiri ya mkono mwema wa Mungu wake uliokuwa juu yake. Huu mkono mwema wa Mungu ambao ulikuwa uko juu yake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mwepesi wa kuamini kwamba ukija na njia mbadala ambayo itatatua changamoto hakuna atakaye kusikiliza. Usikubali na kuamini kwamba wanasiasa wa nchi hii huwa hawakubali wanataaluma. Wewe peleka wazo lako kama mtu ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu lifuatilie kwa njia ya maombi. Amen. Usizire, maana kuzira ni utoto. Mgeukie jirani yako mwambie kuzira ni utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na utoto tuachie watoto. Sisi tulete solutions. Tukitoa wazo ambalo halitafuatiliwa, Bwana Yesu asifiwe sana, sisi tulifuatilia ile wazo tulilolitoa kwa maombi. Amen. Na kama Mungu anataka liingie, litaingia tu. Na likiingia, hata wewe usipopata sifa, mshukuru Mungu kwamba wazo lako limeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mnakumbuka kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Mordekai. Alitoa mawazo ya kumsaidia mfalme ili asiuawe na Bigthana na Tereshi, wangojezi wa mlango wa mfalme. Na alipomaliza kufanya lile jukumu hakuna mtu aliyekumbuka tendo lake jema. Lakini uzuri wake zikarekodiwa, ikanukuliwa kwamba aliyefanya hivi ni Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu alipokuwa anataka atumie ule mchango ili kumuinua katika ule ufalme, alipotaka kutumia ule mchango kumuinua katika mfalme wa Ahasuero, alimnyima tu Ahasuero usingizi, alimnyima tu usingizi. Alafu mfalme akaitisha vitabu vikaanza kusomwa. Ilipofika kwenye taarifa zile zinazomhusu Mordekai, akasema hebu simama hapo hapo. Huyu mtu baada ya kufanya hivi alifanyiwa nini? Kwa sababu ndipo akakumbuka kwamba kuna mshikaji mmoja aliokoa maisha yangu. Amen. Akasema alifanyiwa nini? Akasema kwa kweli hakufanyiwa kitu. Akauliza kuna nani yuko hapo uwani? Akasema Hamani yuko uwani. Niitie Hamani hapa. Akaitwa Hamani. Akamuuliza Hamani, hivi mtu yule ambaye mfalme anataka kumheshimisha, mfalme amfanyie nini? Hamani na upunguani wake akajua ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akajiandikia mshahara mkubwa, alafu akajiandikia marupurupu makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mfalme akamwambia hayo yote uliyoyasema mfanyie Mordekai. Akasema yala, ningejua kwamba ni Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Too late. Kwa hiyo you shall be rewarded. Hebu mwambie jirani yako you shall be rewarded. Hii mambo ya sisi kwa Watanzania, alafu unaona tatizo unasema kwamba kwa nini kazi ya baba yangu? Ule sio uzalendo. Sisi Watanzania tuliookoka, hebu tuchangie katika maendeleo ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania tunatumia muda mwingi sana kupigana na kutofautiana. Ile nguvu tunayotumia kutofautiana, tungeshikana pamoja, tungefanya kitu kikubwa sana katika nchi hii. Sio kwamba tuseme ndio kwa kila kitu, lakini tutoe mawazo yanayochangia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kutukanana, tuache kuonana mazezeta na mabozo, tutoe mawazo yatakayosaidia kusukuma gurudumu wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiamini kwamba kwa sababu uko upinzani basi wazo lako haliwezi kufuata. Wewe umeokoka, toa wazo, fuatilia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Likiwa la kutumika litatumika, kama si la kutumika litapotezewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikasirike, mwambie jirani yako usikasirike. Na kesho toa tena wazo lingine. Jipange upya kutoa mawazo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tuwe hivyo Watu tuliookoka. Watu tuliookoka tuna mitazamo tofauti, tuko kwenye vyama tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwa kwenye vyama tofauti haimaanishi tupinge, tupinge, tupinge. Hebu tubadilishe upinzani uwe ni kutoa mawazo nini mbadala, kwamba hili mngelifanya hivi ingekuwa ni vizuri zaidi. Kuna wakati watapuuzia, lakini kwa kadiri wanavyopuuzia ushauri ulio mwema wakapata shida, baadaye wakauchukua, na kwa sababu uliutoa vizuri bila matusi, bila dharau, bila kukebei, utajijengea heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kesho utakuwa consulted. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mjanja kama nyoka, mpole kama njiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile tuna mtu mwingine anaitwa Samson kwenye Biblia. Amen. Huyu jamaa alikuwa ni mwamuzi wa Israel. Yaani mtawala na kiongozi wa kijeshi. Mwamuzi alikuwa ni mtawala na kiongozi wa kijeshi. Lakini bado Roho Mtakatifu alikuwa kwa nguvu sana juu yake. Kwa sababu alikuwa ni mtawala na alikuwa ni kiongozi wa kijeshi ambaye aliwekwa na Mungu. Mungu alimsaidia. Chochote ambacho Mungu anakiweka mahali, anakisaidia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Akiwekwa kwenye position yoyote ile, kama ni Mungu amekuweka, atakusaidia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Waamuzi sura ya 13. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24 na mstari wa 25. Waamuzi 13 24 na 25. Anasema, basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samson. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha. Hebu sema, roho ya Bwana akaanza kumtaharakisha. Au kwa maneno mengine akaanza kumsukuma kufanya vitu fulani. Akaanza kumsukuma kufanya vitu fulani. Anatumbukiza wazo, Samson analifuatilia, akilifanya linazaa matokeo ambaye anamsaidia katika nafasi ile kama mwamuzi, mtawala na kiongozi wa kijeshi wa taifa la Israel. Anasema roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dani, kati ya Sora na Eshtaoli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika nafasi yote ambayo utajikuta, hebu mruhusu Roho wa Mungu akutaharakishe, au mruhusu Roho wa Mungu akusukume, akuongoze, akuelekeze, akuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi sura ya 14 na mstari wa 5 na wa 6. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na mstari wa 6. Anasema, ndipo Samson na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia. Na kwa Samson literally ilikuwa ni mwana simba anamngurumia, na huyu simba alikuwa anamtishia. Anamtishia. Ina maana kwamba mimi na wewe vile vile tumepakwa mafuta kushughulika na matishio, threats. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambazo yani tishio la kulipuka ugonjwa kwenye jamii, tishio la ukame, tishio la kutokuwepo kwa umeme katika nchi yetu, tishio kwenye maeneo mbalimbali. Tumepakwa mafuta tukabiliane na matishio kwa kutumia elimu tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu alipokuja kwa nguvu juu ya Samson, akatatua hilo tishio kwa urahisi, kama vile mtu anapasua mwanambuzi. Yaani unashughulikia simba, big challenge, kwa urahisi, utafikiri unafukuza katoto kambuzi hapo, lakini ni kwa uwezo wa Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo sisi vile vile katika nafasi mbalimbali tulizonazo katika jamii, Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya maombi ambayo huwa naombaga sana ni kwamba angalau kumzunguka mkuu wetu wa nchi kuwe na mtu mmoja ambaye ameokoka na amepakwa mafuta ili kumshauri katika maeneo mbalimbali. Yaani kama ni washauri wa kisiasa awepo aliyeokoka, wa mambo ya usalama awepo aliyeokoka, kwenye timu yake ya itifaki awepo mtu aliyeokoka, kwenye ile timu inayomlinda rais wangu awepo mtu aliyeokoka ambaye anaziona hatari ambazo kwa namna ya kawaida, kwa mbinu za kiusalama hawezi kuziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Napoomba kwa ajili ya sekta mbalimbali kwenye nchi yangu, napoomba kwa ajili ya mkono wa bunge, napoomba kwa ajili ya mkono wa mahakama, naomba kwa ajili ya watu wa namna hiyo wawepo mule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao kama Samson wanararua simba kama wanavyorarua mwanambuzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwe na uhakika rais wangu analindwa kiasi kwamba ukileta za kuleta unararuliwa kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu kule ndani ambao Mungu anajua amewaposition kwa ajili ya ulinzi ili kumlinda yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kila nyanja tuombe, lakini tusiishie kwenye kuomba. Hizo nafasi zikiwepo tuingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye nafasi za uongozi kuanzia level ya shina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mashuleni tuingie kwenye nafasi za uongozi pia kama walimu. Kwenye sekta mbalimbali, kama sio kuna nafasi za vyama vya wafanyakazi, msione hiyo ni kazi ya kwao tu. Ingia kwenye ile nafasi, ingiza roho wa Mungu na uwepo wa Mungu kwenye nafasi mbalimbali kwenye nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunataka nchi yetu ipande, nchi yetu ing'ae, nchi yetu iwe ya tofauti? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akampasua kama mwanambuzi. Anasema wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Yaani hakuwa na kitu cha ziada mkononi mwake. Kwa hiyo tuache kulalamika kwamba tuna vitendea kazi duni. Alikuwa hana kitendea kazi chochote na alitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie ndugu zangu, uhalisi wa nchi zetu kuna mipaka ya vitendea kazi. Amen. Ipo kwa sababu sisi ni nchi za namna gani? Amen. Lakini isiwe sababu ya kuzuia maendeleo. Ndio maana Roho wa Mungu anatakiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme tu kwamba mimi nafundisha Bwana lakini huku ni chaki tu mafua. Kwa chaki hizo hizo Roho wa Mungu atakusaidia usipate mafua. Kwa chaki hizo hizo utafundisha wanafunzi na watatoka kwenye viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyo yafanya. Nilisoma huu mstari tu ili uone jinsi ambavyo mtu wa kawaida kama Samson kwa nguvu za Roho Mtakatifu alimrarua simba kama anavyorarua mwanambuzi. Kwa hiyo inawezekana kutatua matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali zilizoko katika jamii zetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tulionaye na kwa hizo hizo crude tools tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Waamuzi sura ya 14 na mstari wa 19. Biblia inasema roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akateremkia Ashkelon akapiga watu waume 30. Hebu sema akapiga wanaume 30. Yaani mtu mmoja amefanya kazi ya watu 30 kwa sababu amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwepo watu ambao wanamjua Mungu na watu ambao wana uwezo wa Roho Mtakatifu, hatuwezi tukalalamika kwamba kuna miaga human resources katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama Mungu alimpaka mafuta Samson akapiga watu 30. Hao watu 30 walihitaji wanaume wenzao 30. Lakini mtu mmoja tu akawapiga 30. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukupaka mafuta ufanye kazi ya watu kadhaa. Unapofika kwenye shule ambayo kuna uhaba wa walimu, unaweza ukafundisha masomo kadhaa we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu walimu tukimaliza shule wote tunataka tufanye kazi mijini. Hivi zile shule zilizoko kijijini nani atafundisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira magumu, nani kakwambia mazingira magumu? Yaani ardhi hata iwe ngumu vipi, ukimwagia maji itaendelea kuwa ngumu. Acha hiyo. Mwambie jirani yako acha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kule kijijini alafu kangae kule kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umepangiwa kijijini alafu unachukia kukaa kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikimbie, anza kufaulisha watoto kijijini. Wataanza kuuliza inakuwaje shule ya kijijini hivi? Watu wanafaulu namna hii. Alafu atakuta kuna kajamaa kako kule. Unasema wewe kwako sio huku. Wanakuchomoa kule kijijini, wanakuteremsha wilayani. Alafu unafanya mavitu tena wilayani. Watafuatilia, wanakuchomoa wilayani, wanakuleta mkoani. Kabla hujajua huko makao makuu. Wewe utakapopelekwa nenda. Mwambie mshike mkono jirani yako, mwambie utakapopelekwa nenda. Alafu ukisikia umepangiwa huko Sweken, usishuke kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema haleluya, ngoja nikaonyeshe uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Roho Mtakatifu, hebu twende tukasababishe earthquake huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si mwalimu, anza kufaulisha watu kuliko wanavyofaulu kwenye shule hiyo. Watasema huko kwenye hiyo shule kumeingia nini alo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifuatilia wanakukuta wewe, watakutoa tu huko. Usikimbie, subiri utolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukishakuwa kule, acha kulalamika kwamba mshahara sijui vipi. Anza kuishi kama wanavyoishi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye spare time yako na wewe anza kulima.
Tengeneza chakula unachokula, fuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiogope wachawi wa kule, wewe una Roho Mtakatifu, wachawi wa kule watakuogopa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kazi, Bwana Yesu apewe sifa. Zalisha matokeo, utatoka. Na kuna wengine mtaenda kule, mtaipenda kazi kule mpaka wakitaka kuwahamisha mtaambia shindwa kwa jina la Yesu, mimi ni wa huku huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile vijiji lini vitageuka kwa miji. Kwa hiyo mahali popote utakapopelekwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye haki ni kama mtende wa Lebanon. Ni kama mtende na ni kama mwerezi wa Lebanoni. Mtende na mwerezi ni miti ambayo inastawi hatari jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi wote tukawa mjini jamani. Serikali haitusomeshi ili wote tufundishe mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wengine twende kijijini. Sema jamani kule vumbi, jamani maji hamna kule. Yaani wewe unaweza ukaenda ukabadilisha, unajua mambo ya kule mpaka watu wakakushangaa. Unaweza ukaenda ukabadilisha. Sema I hear. Sema tena I hear. Kesho tutaanzia hapa. Baba, katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako kwa sababu ya wema wako. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni mwema. Hawa ni watoto wako. Hawa ni wanataaluma wa nchi yetu. Tunatamani nchi yetu ikabadilishwe kupitia hiki ambacho tunajifunza katika siku hizi 5. Asante kwa sababu ya kile kilichokuwa downloaded kwao, na asante kwa sababu Mungu kitaenda kuleta msaada kwao, katika jina la Yesu aliye hai,